Na huzuni. Wapendwa, Yesu anakupenda. Mungu amekuandaa akitaka macho yako yaweze kufunguliwa, kuelewa ya kwamba mafanikio yako ameiandaa, mafanikio na maendeleo yako na furaha yako. Biblia inasema ya kwamba Mtume Paulo ndani ya barua ya Wafilipi akaweza kuonyesha jambo moja na kusema ya kwamba ndani ya Filipi 4:4 anasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Mpendwa, furaha yako chemchemu yake, mafanikio yako chemchemu yake. Ninataka kukuambia ya kwamba iruhusu iwe Yesu au msingi ya maisha yako. Ndani ya kitabu ya Zaburi 37 muna mashairi matatu inayosema, kuanza kwa shairi la 3 mpaka 5. Inasema nini? Hii mashairi inasema hivi: utumainie Bwana na utende mema, uikale katika hii dunia ufate uaminifu na ujifurahishe vile vile ndani ya Bwana, naye atakupatia maombi ya moyo wako. Wekea Mungu njia zako na umwekee matumaini yako, na yeye atatenda. Chemchemu ya mafanikio yako ni Mungu. Chemchemu ya mafanikio yako ni Yesu Kristo. Unahitaji kufunguliwa macho kabla haujafezereka. Ndio maana Mungu anatutuma kwako. Labda uko hapa umepofushwa macho, unawaza ya kwamba mambo yako yote unayofanya ni kwa nguvu. Nataka kuambia ya kwamba Mungu amekuandalia maisha mema, si kwa nguvu zako unaishi. Amekuandalia maisha ya baraka. Anataka kukuonyesha ya kwamba kabla dhambi yako haiyakuinukia, kabla mabaya yako haina kuinukia, mpendwa, geukia Bwana upate kutubu. Mungu ndiye chemchemu yako. Biblia inasema ya kwamba ndani ya Matendo ya Mitume sura yake ile ya 3 shairi lake la 19, kitabu ya Mungu inasema hivyo, inasema ya kwamba tubuni basi mukageuke, ili dhambi zenu ziondoshwe, zipate kuja nyakati za raha toka uso wa Bwana. Mfanya kazi anayetembea katika dhambi hayawahi kuwa na furaha. Watu wanaweza kukuona unapita mvuatiri, watu wanaweza kukuona unavaa veste vizuri, lakini huzuni ya ndani itakuwa inajaa. Furaha ya moyo wa mwanadamu inakaa ni wakati ana uhusiano pamoja na muumba wake. Wakati amekwisha kukiri dhambi zake, ndipo atapata furaha, wakati mzigo wa dhambi yake umekwisha kuondoshwa. Biblia inasema hivyo, ni wakati wa kujiponyesha. Jiponyeshe na kizazi kipotevu, jiponye mwenyewe na kizazi kipotevu. Ni yawezekana maisha yako unatembea ovyo na maisha yako ina siri mbalimbali, ambapo mwenyewe unatetemeka unapofikiria maisha yako. Ni kweli unavumavuma, lakini haupendake watu wavumbulake siri yako. Kabla siri yako haijavumbuliwa, Yesu anataka uruhusu siri yako umuletee mbele ya wakati ingali mapema sana. Mwambie Bwana Yesu, nimetembea siku nyingi katika maisha ya kujiongoza ndani ya maisha ya dhambi, nikifikiria ya kwamba dhambi ndiyo chemchemu inaweza kuletea mafanikio. Nimesikia neno linalosema ya kwamba kumbe furaha ya mtu wa dhambi ni ya muda kidogo. Leo Yesu nakutolea maisha, itakuwa baraka mkubwa sana wakati unaweza kubali kutubu, itakuponya hatari nyingi sana. Lakini kama utakataa na utaendelea kufanya shingo yako kuwa ngumu, nataka kukuambia ya kwamba ile dhambi polepole itakukula, itakumaliza vibaya na utamalizika vibaya, utamaliza ndani ya uchungu, utamaliza vibaya na watu wataanza kukucheka. Kuna watu waliokuwapo na uwezo, waliokuwapo na mamlaka kuliko wewe, lakini maisha yao waliendelea ndani ya maisha ya dhambi. Hata kila mmoja alipomuona aliweza kumcheka.
Ndani ya mji mmoja, mji wa Butembo, mulikuwako kijana mmoja aliyeonekana haendake kwa mchafu, anavala vizuri, lakini huzuni ni ya kwamba aliinuka inuka na iko mwizi mkubwa. Usiku anatoka na silaha, anaenda na nyang'anya na nyang'anya na shajulikana. Lakini bahati mbaya, kwa sababu hakuruhusu kutubu dhambi zake, aliwaza ataendelea. Kuna wakati siku moja walipomshika, walimtesa na walimuua vibaya. Kitu kinachonitokota katika kifo chake ni ya kwamba siku alipokufa, siona kaburi yenye iliendaka kwa misalaba apata vile waliendaka kamata misalaba yote yenyiko mwile makaburi, wakailundika kukaburi yake, na ikakuwa huzuni mkubwa sana. Wakabomola nyumba yao, wakabomola vyote alivyofanya. Mama yake na baba yake wakakimbia. Ni ya kwamba hakufanya lolote. Mpendwa katika Bwana, Mungu anakupenda, anajua maisha yako, anajua hali yako. Ni wakati unaofaa kwako kupatana na Mungu. Ni wakati unaofaa kwako kukamata maamuzi mazuri na kuanza sema ya kwamba hata nilidanganyika siku nyingi nikifikiria ya kwamba furaha ya dunia ni ya maana. Tangu leo ninageukia Bwana Yesu apate kunisamehe. Tangu leo furaha yangu itatokea ndani ya Yesu. Nataka tafadhali aweze kusamehe maisha yangu, na itakuwa baraka mkubwa sana wakati utaweza kukamata maamuzi. Ndio maana Mungu ametutuma hapa. Ni kweli umeharibu, nimefanya mambo mengi, maana kuna dhambi zinazokuwa za faida. Kuna dhambi mfanya dhambi anajenga na nyumba. Kuna dhambi ambayo unaweza uza na gari, mena ni muzambi. Alafu unaposikia ujumbe kama huu unasikitika kuiacha dhambi hii, lakini nataka kuambia ya kwamba ni afadhali kutubu, kukubali kuacha yote ukiponya roho yako, maana Yesu anasema itakuwa furaha gani, itakuwa furaha gani kwa mtu kupata dunia yote na kwa mwisho apoteze roho yake? Anasema ya kwamba hakuna faida hata moja, kwa sababu mtu hatatoa chochote kwa kukombola uzima wako. Mpendwa katika Bwana, unatufuata tangu mwanzo. Nataka kuambia ya kwamba ni wakati unaofaa kwako kwa toba. Biblia inasema kwamba kuja tufanye mapatano, kuja tufanye mapatano. Ama zambi zako ni nyekundu kama nyekundu wa zambi, kama nyekundu wa damu, nitazitakasa ziweze kuwa nyeupe. Mungu iko tayari kukutana na wewe. Kabla hujapata ukimwi dada, Mungu anataka kutana na wewe. Kabla hujanaswa katika wizi unayofanya, Mungu anataka kutana na wewe. Baba, maisha yako kabla haujaharibu. Nilimuona baba mmoja ambaye alifezereka, ambaye alitembea katika maisha ya dhambi na akaacha mume, akaacha mke wake, akaendelea katika maisha ya dhambi. Kwa bahati mbaya akapata magonjwa mabaya huko. Alipokuwa katika tabu, wakaleta mbaba nyumbani mwake akiwa amegonjwa sana. Wakati walimfikiza pale, mama akakamata njia na kuondoka, anasema siwezi. Maisha yake yote amemalizia raha yake yote kule, mie ndio naletea magonjwa, sitaki. Kabla ingali mapema, kabla ingali wakati, unaitwa kuambatana na Mungu. Mungu iko tayari kukusamehe na kukupokea na kufanya maisha yako kuwa mapya. Katika kitabu ya Mungu inaonyesha na kusisitiza ya kwamba wakati wako wote wa ujinga hata uangalia, wakati wako wote wa ujinga hata uangalia, lakini anaamuru watu wote pahali popote watubu. Mungu anaona makosa uliyofanya, lakini anakungojea uamue utubu, uamue utubu, waondoshe dhambi yako na upate raha na amani kwa nafsi yako. Nafsi yako inalemewa, dhamiri yako inalemewa, unaishi unaangalia angalia kwa sababu ya ubaya ambao unajikuta hata nimekula nimeshiba, lakini wakavumbula, unajikuta unaoga. Mungu anataka Dhamiri yako itakase. Anataka atengeneze maisha yako ikiwa utakubali. Ikiwa utakubali kumpa maisha yako, ikiwa utakubali kuja kwake na kuweza kumwambia Mungu, tangu leo, tangu leo, tangu leo ninaacha furaha ya dunia. Tangu leo Yesu, ninakupa maisha yangu. Usiangalie ubaba wako, usiangalie ubaba wako, usiangalie umama wako, usiangalie nguvu za ujana wako. Hizo nguvu Mungu anazihitaji. Anahitaji utubu, anahitaji upatane naye na kuweza kuamua ya kwamba tangu leo mimi nimesikia sauti ya Bwana, na tangu leo ninaamua kumtolea maisha yangu, akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha, na akuwe msingi na chemchemu ya maendeleo yangu na chemchemu ya furaha yangu. Na Biblia inasema ya kwamba tazama, nasimama kwa mlango, ninapiga hodi. Kama mtu atasikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye, naye atakula pamoja nami. Yawezekana uliua watu, Mungu yuko tayari kutengeneza maisha yako. Yawezekana umebomola nyumba za watu, Mungu yuko tayari kusamehe maisha yako. Yawezekana umeharibu na kutesa jamaa lako, Mungu yuko tayari kusamehe maisha yako. Mungu yuko tayari kusaidia maisha yako. Ila kitu kimoja anangojea kwako, anataka mwenyewe ukubali, mwenyewe ukubali. Sema jana tulivyoona ya kwamba mwana mpotevu aliharibu yote, lakini wakati alipopata kujitambua mambo yaliendelea. Mungu anataka maisha yako yaendelee. Ninataka omba na wewe, na leo ndiyo siku ya mwisho pamoja na wewe. Ninajua ya kwamba tumekwisha kufanya ile tunayotaka kufanya, inayobaki ni Mungu atakayoyafanya. Hii ni siku ya tatu ambayo tuliahidi tutakuwa pamoja na wewe. Tulikuombea ukiwa mbali nasi. Mara kwa mara tuliweza kusema yule ambaye anataka mpe Yesu maisha yake aweke mkono wake kwenye kifua, tuombe naye. Yawezekana uko moja ya wale ambao uliamua, wala yawezekana ni mara ya kwanza tumekutana na wewe, lakini kulingana na somo unaona kwamba na wewe unakutana na neno ambalo limekufadhaisha, kama Mnamata alivyosema, nimekutana na neno ambalo limenifedhelesha, ambalo limeniambia ya kwamba haujue neno hili tangu zamani, tangu kuumbwa kwa dunia, ya kwamba shangwe ya muovu ni ya muda kidogo, na furaha yao wasiogopa Mungu ni ya dakika tu, hata ukubwa wake upande ufike mawingu, hata hivi atapotea kama mavi yake mwenyewe. Jicho lililomuona halitamuona tena. Tafadhali, tafadhali, tolea Yesu maisha yako. Nataka niombe na wewe, ikiwa umetufuata tangu mwanzo, lakini umeona hautajizuiza, sharti ukamate mapatano na Mungu abadilishe maisha yako. Muda huu sitasema ni kuombea ukiwa kula, ukiwa mahali unapokuwa. Nataka kuambia ya kwamba ikiwa umeona afadhali utolee Yesu maisha yako, ukiri dhambi zako na Yesu akusamehe kwa yote umefanya, unataka uanze na Yesu, tafadhali mahali unapokuwa, ukiwa unafanya biashara yako na unaogopa ya kwamba ukisimama unikute hapa watakuiba, utanyangula mkono wako. Na ikiwa unajikuta uko kwasi ya kazi, unaweza kukata hatua bila haya na bila kuogopa. Kata hatua, ninakungojea hapa, tuombe na wewe. Ninaita mwito kwa sababu unaweza sema mhubiri alihubiri, lakini mimi siku ile angaliniita kwa kuamini, tafadhali ningeamini, lakini hakuweza kuniita. Ndiyo maana nasema ile. Ndiyo maana mpendwa katika Bwana, kama ukiwa mbali unaweza inua kidole juu, wajumbe tulio nao wataweza kukuona, itakuweza kuturahisisha kukutana na wewe upesi. Na ikiwa unaweza weza kata hatua utukute, tuombe na wewe.
Najua unaweza kuona kama ni haya, unaweza kuona kama ni kufedhereka, lakini Biblia inasema mbinguni kuna furaha kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu. Kutubu ni furaha, kupokea Yesu ni heshima. Yawezekana unaweza kuogopa jirani zako, ni kweli wanaweza kukuona wanasema, huyu mama mwenye heshima, kwa nini amejifedheresha hivi hadharani akisema anampa Yesu maisha? Huyu baba mkubwa hivi, kwa nini huyu kijana mzuri? Wanaweza kukucheka, lakini nataka kuambia kwamba leo watakucheka, lakini nyuma ya siku fulani watakuambia utuombee, kwa sababu utakuwa umebarikiwa. Kukutana na Mungu ni baraka, kutubu na kupata msamaha wa dhambi ni baraka. Maana kitabu ya Mungu inasema ya kwamba heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake. Umetenda mambo mengi na dhamiri yako haina maana, dhamiri yako haina amani. Kwa sababu ya ile unaweza kuwa umeanguka katika hatua ya kuanza baki uko na zidroge, ukifikiri kusaidia dhamiri yako, lakini droge haikusaidie. Lakini nataka kuambia ya kwamba yaweza kuwa muda mzuri kwako kupatia Yesu maisha. Sijua mtu iko wapi ambaye anaweza kuonyesha alama, atukute hapa tuombe naye. Sijua mtu yuko wapi ambaye anaweza kuwa ndani ya biashara anajikuta hataweza. Unaweza kuinua kidole mahali unapokuwa, tutakuona, tutaweza kukuona na tutaweza kuwasiliana na wewe kisha programu hii. Basi ikiwa wote tumesikia na hakuna mtu ambaye anaweza kuonyesha alama ya uhitaji wake wa kiroho na kumwambia Yesu, nataka unisamehe, sisi tumemaliza, tumefanya ile tungepaswa fanya. Inayobaki kwetu ni kuomba na wewe. Tunakuombea na tunakushukuru kwa sababu tangu mwanzo mpaka mwisho umetufuata. Mungu akubariki. Tuweze kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu tumefanya ile tungepaswa fanya. Inayobaki ni kazi yako Roho Mtakatifu, unayekuwa na uwezo wa kumsukuma mtu kuepuka hukumu ya mwisho kwa njia ya kukiri Yesu kuwa mwokozi wake. Ubaki ukifanya kazi, ubaki ukitumika na mashairi haya ambayo umeturuhusu tuyasome kwa ndugu zetu, hata waweze kuwa na hamu kubwa ya kila mmoja kuepuka hatari kabla ingali wakati. Bwana Yesu, utende mema na uokoe. Tunaomba katika jina la Yesu.